Imebainika kuwa wazazi wengi wenye watoto wenye umri wa miaka 2 hadi 3 huacha kuendelea kuwapeleka watoto wao kliniki na kuwasababishia magonjwa mbalimbali yanayoweza kuathiri ukuaji wao. Wataalamu wa afya wanasema kuwa mtoto asipopelekwa kliniki kuna uwezekano mkubwa kuugua magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa chanjo kama vile kifua kikuu, ugonjwa wa polio, ugonjwa wa kuharisha, homa ya uti wa mgongo, pepo punda, kifadulo, surua, homa ya ini, vichomi, lakini pia mtoto anaweza kupoteza maisha. Muuguzi wa zahanati ya Shadi iliyoko katika kata ya Luchelele mkoani Mwanza, Maria Godfrey, hapa anazungumzia zoezi la upimaji watoto ambalo alilifanya katika kituo cha kijamii cha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika mtaa wa Nganza.
Huduma zilizotolewa hapa ni kama vile mlivyoona, tumetoa matone ya vitamini A, tumetoa dawa za minyoo, lakini pia kujua maendeleo ya ukuaji wa watoto kwa kuwapima uzito. Na hayo mambo yote ni muhimu sana kwa watoto. Zaidi tu tunashauri wazazi wasipuuze kuwaleta watoto kliniki, lakini pia kuja kupata matone. Kwa mfano dawa za minyoo zinaweza kuwakinga watoto na minyoo, na dawa za vitamini A zinasaidia maambukizi ya macho. Kwa hiyo wazazi wanapofikia watoto umri kuanzia miaka 3, wengi wanapuuza, lakini sio vizuri, wanapaswa kuendelea kuwaleta watoto. Na tunashukuru kwa jitihada za hichi kituo kukusanya watoto, angalau tumepata watoto wengi kwa wakati mmoja. Kwa ujumla ni kawaida, kwa sababu inaonyesha watoto wengi hawahudhurii kliniki, na tumeona watoto wengi wana magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo tunashauri kituo washirikiane na wazazi kuwafikisha kwenye kituo cha afya ili waweze kusaidiwa wapate huduma.
Mkurugenzi wa kituo hicho cha kijamii cha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, Sofia Asenga, anazungumzia shughuli zinazofanywa na kituo hicho ikiwemo zoezi hilo la upimaji ambalo wamelifanya katika kituo hicho kwa watoto wanaotoka katika kituo hicho na wale wanaotoka mtaani.
Kwa leo tunaendesha zoezi la upimaji na kufuatilia maendeleo ya afya ya mtoto kwa watoto walioko kituoni pamoja na watoto walioko nje ya kituo kwa umri wa kuanzia mwaka mmoja au mwaka miezi mpaka miaka 4. Na zoezi letu linahusisha upimaji wa uzito pamoja na utoaji wa dawa za minyoo pamoja na matone ya vitamini A. Huduma hii ni muhimu kwa watoto kwa sababu katika programu jumuishi tunajua kabisa mtoto anatakiwa apate huduma zote zile za muhimu ili aweze kukua vizuri na awe afikie utimilifu wake katika nyanja zote za kimwili, kiakili, kijamii, kihisia, kimaono na kimaadili vile vile. Kwa hiyo tumeamua kuendesha zoezi hili ili kujua afya za watoto na ukuaji wao, na tunategemea matone wanayoyapata yatawakinga na maradhi mbalimbali, lakini pia kujua uzito wao itakuwa ni zoezi letu la kudumu, kwa maana ya kwamba tunapokuwa nao kituoni tunategemea kujua maendeleo yao. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwaka au baada ya kipindi tutakachokuwa nacho, tutajua watoto hawa wameweza kuongezeka kwa kiasi gani na wamepata mabadiliko gani katika hizo nyanja zote.
Na wazazi wa watoto wanaolelewa katika kituo hicho, Mariam Tandu na Joseph Elisha, mkazi wa mtaa wa Nganza, wamelipongeza shirika la Dunia Rafiki kwa kuanzisha kituo hicho cha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika mtaa huo wa Nganza.
Yaani kwa kweli nashukuru toka waanze nimeshawaona watoto wako mabadiliko. Kuna watoto wa jirani yangu na watoto wangu wako wawili na wakwangu wako wawili, na maana wakija nyumbani pale wanakuwa wanafanya mafunzo ya kujenga nyumba, wanajenga nyumba pale, kila mtu anajenga ya kwake, alafu pia wanatafuta hata makaratasi hivi wanaweka juu kama vile wanaezeka bati. Alafu pia ukishaambia mnafanyaje, wanakwambia tuko tunajenga nyumba. Kwa kweli nilishukuru nikafurahi kweli.
Kwa kweli hilo jambo binafsi mimi limenifurahisha sana. Kwa habari kama jinsi ambavyo maelezo na msimamizi wa kituo alivyotuambia, watakuwa tutapewa taarifa sisi za watoto wetu jinsi wanavyokuwa, wanatakiwa wafanye na ushauri utakuwepo. Hili swala mimi nalifurahia sana Kwamba hawa watoto wetu wapate kupima uzito, lakini bado wapokee matone, lakini pia waweze kupewa sisi wazazi, maana tutaitwa kwa ajili ya kupewa baada ya kupatikana taarifa ambazo sahihi kana kwamba kuna uwezekano kwamba huyu mtoto anatakiwa apewe lishe bora na kadhalika na nini. Itatusaidia sana kwa sababu wengi tunakuwa labda hatuna ile elimu ya kuweza kujua kwamba mtoto wangu umri alionao kuna namna gani ambayo yupo anatakiwa aendelee hatua nyingine. Kwa hiyo hiyo imeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu mimi kama mzazi nikipewa taarifa au nikiona taarifa kwamba mwanangu mwezi huu alikuwa na uzito huu, lakini kuna upungufu, itamsaidia mimi kwa ajili ya kuangalia na kwamba nifanye nini angalau kuweza kuongeza hatua yake ya ukuaji.